Dada huyu analalamika au niseme ana malalamiko yake kufuatia kunyang'anywa mtoto wake na mama mkwe wake, na anasema mwanamume aliozaa naye baada ya kujifungua mtoto kufikisha miezi 3 alimwambia kwamba aende nyumbani kwao kijijini kwao huko. Kwa hiyo akawa amekwenda. Sasa alivyoenda huko kijijini kwao, kufika akakuta mambo ni tofauti, mambo sio mazuri, lakini pamoja na hayo akapata taarifa kwamba mwenzie amehama, yani huyo baba wa mtoto kwamba amehama eneo ambalo anakaa na haijulikani amehamia wapi, na yeye amemblock yule mwanamke, namba zake hazipatikani. Sasa yeye baada ya kukaa huko kijijini, lakini kukatokea kutokuelewana baina yake yeye na mama mkwe, kwa hiyo ikabidi aombe kuondoka. Mwisho wa siku ndo akamruhusu kuondoka, lakini wakamwambia mtoto amwache. Mtoto ni mdogo, mtoto ananyonya, mtoto ana miezi 8, amemwacha huko ukweni kwake. Sasa msikilize mwenyewe akiwa anazungumzia hayo malalamiko yake.
Mimi nilikuwa naishi hapa na mume wangu Dar es Salaam. Tulipokuwa tumekutana Dar es Salaam nilikuwa na chumba changu. Baada ya kukutana naye tukawa tumependana, tukawa tunaishi pamoja. Sasa baada ya kujifungua akaniambia uende nyumbani, wazazi wanahitaji wapeleke huyo mtoto. Nikamwambia basi sawa, nyumbani kwao. Mtoto akiwa ana miezi 3 sasa. Nimeenda mpaka kule kwao, nimekaa kama wiki. Mama mwenye nyumba akaja akanipigia simu. Akaniambia mbona mwanaume wako naona amehamisha vitu usiku? Nikamwambia mimi sijui na hajaniambia. Akasema hapa naona kuna vitu ambavyo vimehamishwa. Nikamwambia basi sawa. Ikabidi nimpigie yule simu mwanaume. Mbona nasikia umehamisha hapo vitu? Akaniambia mimi sijahama, mimi nipo. Nikamwambia basi sawa. Huyo mama aliyekwambia ni mwongo, mimi sijahama. Nikamwambia basi haina shida. Nikaendelea kuishi kule kwao. Baada ya siku yule mama akaja tena akanipigia mimi simu. Mume wako amehamisha vitu vyote na chumba ameshakabidhi. Una taarifa? Nikamwambia hajaniambia. Sasa kila nitakapojaribu kumtafuta yeye, simu akawa ameblock namba zote. Ikabidi niongee na wazazi wake. Mbona mimi nimekuja huku afu mume wangu amehama pale nilipokuwa naishi? Akaniambia, mama mkwe akaniambia, kwani wewe una wasiwasi gani? Wewe si upo hapa kwao? Si umeshafika kwao, ushukuru Mungu amekuleta hapa nyumbani kwao. Basi mimi nikaendelea kukaa. Sasa kila ninapozidi kukaa naona mateso makubwa, manyanyaso, shida, yani ni kijiji chenye ukame kweli kweli. Huko Tanga huko. Nikamwambia mama, mimi nahitaji kuondoka. Nimechoka, nahitaji kurudi nyumbani. Nikiangalia hali ya huku ni ngumu. Mama mkwe akaniambia bado kwanza wewe subiri utaondoka. Basi mimi nikaendelea kukaa, navuta subra. Kila utapojaribu kumtafuta mwanaume, mwanaume ameblock namba. Kila nikifanya hivi maisha yaendelee. Nikamwambia mama, mbona aliyenileta mwenyewe mawasiliano yenyewe hana? Ananiambia wewe kaa, atakuja. Baada ya hapo sasa nikawa nimemwambia mama, mimi nimechoka maisha ya huku, nahitaji kuondoka. Mama mkwe akaniambia kama unataka kuondoka mtoto utamwacha, utaambiwa mtoto umwache. Nikamwambia mama, mtoto mdogo hivi, mtoto anabakije huku? Mimi nahitaji kuondoka na mwanangu, nimechoka, nahitaji kurudi. Akaniambia kama unataka kuondoka mtoto atabaki, wewe kaa tu uvumilie. Basi mwisho wa siku akaja mke wa shemeji yangu, katoka huko alipokuwa anaishi akahamia pale. Tukaendelea tu kuishi kama hivyo. Sasa sijui walichokuwa nakizungumza na yule mama yake, mimi sijui. Kwa hiyo kumbe tulipokuwa tunaongea mimi na yeye tunakaa tunapiga tu stori zingine, yeye anaenda kumjaza yule mama maneno. Kila siku mama anazidi kubadilika. Mara ananichukia, mara ukipita nakwambia anakupiga kikumbo, mara hivi maneno kibao, mafumbo, mara hivi. Nikawa sielewi. Ikabidi nimuulize mama, mbona umekuwa hivyo sasa hivi? Akaniuliza nini? Nikamwambia mbona sio kama hivyo tena? Mbona naona sasa hivi kama vile au unaumwa au una nini? Akaniambia we jua yako. Nikamwambia basi sawa. Mimi nikaendelea kukaa. Nikihitaji mchukua mwanangu namnyonyesha, wanakaa hapo. Nikimaliza tu kumnyonyesha yule mtoto wanamchukua, njoo huku. Yaani nikaa sina uhuru na mwanangu. Nikamwambia mama, mimi nahitaji kuondoka, nimechoka maisha ya huku, kwa hivyo mnavyonifanyia, mbona mimi sielewi? Akaniambia wewe subiri, wewe kaa hapa Dar es Salaam hautaiona, maisha yako yatakuwa huku. Hapo nishafikisha kama miezi 4 au 5 hivi nipo huko. Basi Sasa kuna siku nikaa naongea tu na huyo mke mwenzangu, mke wa shemeji. Nikamwambia kama naomba tu ushauri, nikamwambia mbona sasa hivi mama simuelewi? Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mbona mama yani kila siku anazidi kubadilika, mara anachukia, mara akiamka anatukana matusi, ananifokea, kwani kuna tatizo gani? Akaniambia mimi sijui. Wewe mzoee tu mama. Nikamwambia basi sawa. Au kuna maneno wewe unampelekea yule mama kuhusu mimi labda? Akaniambia hapana, sijawahi kumwambia mama chochote kile. Nikamwambia sijawahi kumwambia mama? Akaniambia sijawahi kumwambia. Nikamwambia basi sawa. Tumekaa, imepita kama siku 3, maisha yakawa yale yale, nimechoka. Mama asubuhi akiamka kama hivi ugali umebaki usiku, anampa yule mtoto chakula kiporo. Mtoto ana miezi 7 hapo. Nikawa namwambia mama, kwa nini unampa mtoto chakula kama hiki hicho kiporo? Mama nikiongea hivyo natukanwa, nakwambia nachambwa. Mama anatukana mpaka basi. Sasa nikamwambia mama, haya maisha gani? Mbona mimi sielewi, mimi nahitaji kuondoka, nimechoka maisha ya huku na manyanyaso. Mama anaambiwa wewe kaa tu huko kwenu, hautoenda, wewe endelea tu kuishi hapa. Basi sawa, ikabidi nimuulize baba, hivi toka nimekuja mimi mwezi wa 3 mpaka hivi leo miezi 8 sasa nimemaliza, hukujua kama mimi mchawi? Mpaka aje huyu ana miezi 2 aje anijue mimi kuwa mchawi? Na wakati wewe baba ulishatamka ukasema hapa kibaya nyumbani kwangu hakiwezi kuingia, na mtu yoyote mbaya akifika tu mimi namjua. Kwa hiyo mimi sikujulikana kama mimi ni mchawi? Mpaka leo hii nije niambiwe mimi mchawi, kwa nini mnanifanyia haya? Na kwa nini nahitaji kuondoka mnanizuia? Kwa sababu gani? Basi wakawa wamekaa wenyewe, ya kujibu hamna, tukaambiwa tu nendeni mkalale, tutaongea kesho. Mimi nikaondoka, nikaenda kulala. Asubuhi saa 12 nimeamka, nikaitwa. Nikaambiwa njoo ukae hapa, mambo haya yameshakuwa mengi, sijui kwenye mji wangu sijawahi kuona uchawi. Yaani maneno yakawa ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Nashindwa hata kuongea, niko peke yangu. Wenzangu wote wako wengi na wana lugha, wanaongea lugha moja. Sina hata wa kunitetea. Basi kama ndo hivyo, ujiandae uondoke. Mimi nikamwambia basi sawa. Tunatoa haya sijui maziwa, sijui nini, sijui nini, kama kuna kibaya ulichokifanya utazulika. Nikamwambia sawa, nipeni mimi ninywe, mimi nitakunywa. Kama kweli mimi ni mbaya nifanye nini? Nizulike. Nikapewa hiyo dawa, sijui ni maziwa, sijui ni dawa gani, wanajua wao. Mimi nikafanya nini? Nikanywa. Baada ya hapo nikaambiwa kajiandae uondoke. Nikamwambia sawa. Ila unapoenda, unapoondoka mtoto unamwacha. Nikamwambia baba, mtoto ni mdogo. Mtoto ndo kwanza na miezi 8. Namwachaje mwanangu? Naomba niondoke na mwanangu. Atakapofikia umri wa kuachwa nitakuja kumleta, au nikishindwa mwenyewe basi nitahitaji msaada mnisaidie, lakini kwa sasa bado mdogo ananyonya. Baba akasema basi sawa, nenda kajiandae. Nimeenda nimejiandaa, nimetoka. Nilivyotoka baba akaniita tena, akasema narudia tena, naomba mjukuu wangu abaki hapa. Nikamwambia baba, haiwezekani, niache niondoke na mwanangu. Kwa hiyo hutaki kuniachia, mwache kwa miaba yangu. Nikamwambia hapana baba, angekuwa mkubwa mimi ningemwacha, lakini mtoto ni mdogo. Basi sawa. Nikatoka nikamchukua yule mtoto nikaenda nikamuogesha. Nimemaliza kumuogesha, nataka naenda nikamvalishe, mama akaja akamchukua yule mtoto. Akamchukua yule mtoto, nikamwambia mama nahitaji kuondoka. Akasema kwani unaondoka na huyu mtoto? Nikamwambia ndio. Baba yako kakuruhusu? Nikamwambia ndio, baba ameruhusu niondoke naye. Akasema basi sawa. Ikabidi ya muda huo nimpigie nani? Mama. Nikamwelezea mama yangu jinsi ilivyo, akasema basi sawa. Akampigia baba mkwe, akaongea naye, akamaliza, akasema basi mama, mimi nimekuruhusu uondoke na mtoto. Nenda na mtoto wako. Kaambia basi sawa, naombeni mwanangu. Mama akasema hapa mtoto haondoki, mama mkwe. Baba akamuuliza kwa sababu gani? Akasema nimesema mimi hata aje nani, mtoto haondoki. Mwache yeye aondoke, mchawi mkubwa huyo, mjukuu wangu mimi atabaki hapa. Dada nililia mpaka namwagiwa maji mimi niondoke. Mama akamchukua mtoto akaenda akamfungia ndani. Nikafukuzwa mimi niondoke, mwanangu akabaki. Mtoto ana miezi 8. Kutokana na maisha kule ni magumu, mimi najua mazingira magumu.
Chakula kikibaki usiku ndo anapewa mtoto wa miezi 8. Nikiongea mama ndo kama hivyo, natukanwa, manyanyaso, nilikuwa nimechoka. Kule mimi sijaenda, hayupo kule, amehama kwa sababu mama mwenye nyumba mwenyewe alishaniambia na hayupo, na yeye mwenyewe baada ya kuulizwa na wazazi wake akasema amehama pale, amehamia Mbagala. Kwa hiyo ndo hivyo sababu sasa nilipotoka kule sina pa kukaa, sina nini, ikabidi tu nimpigie huyu mama kwa sababu nilikuwa naishi naye Mabibo. Nikamwambia tu naomba unistiri kwa sababu pa kukaa sina. Yule mwanaume kila kitu kahamisha na chumba karudisha na sijui alipo. Kwa hiyo ndugu zangu hapo nyumbani, hapo Iringa huko.
Na wewe ndugu zako wako wapi? Wapi?
Hapa tu nimesaidiwa tu kulala. Sasa nachoomba mimi nipate mwanangu. Tanga ni kama unaenda Korogwe ila unashuka njiani kabla hujafika Tanga mjini.
Labda kwenye nini polisi?
Sijawahi kwenda kwa sababu sipajui popote. Toka nilipotoka mimi huku Dar es Salaam kwenda kule sijui popote. Hata polisi yenyewe sijui kwa sababu hiyo juzi tu nilivyoambiwa ondoka, nikafungashiwa, nikasindikizwa na baba mkwe, nikapandishwa tu gari mpaka huko.
Kwa hiyo ndo hivyo, yupo amerudi hapa Dar es Salaam ana kama wiki, lakini sasa ndo hivyo, mtoto yupo huku na hajui atafanya nini. Yani sio kusema kwamba ni msichana mjanja au ni mwanamke mjanja ambaye labda pengine angepambana, kwa sababu mwanamke mwingine asingekubali kuondoka kuacha mwanae, angefanya kila jitihada mpaka angehakikisha anaondoka na mtoto wake. Lakini kuna mtu mwingine tu ndio hivyo, yani hawezi ili kukaa kuminyana na nini, ni mtu wa hivyo kukaa pembeni na kulalamika kama huyu ambavyo analalamika. Sasa alinipatia namba ya simu ya baba mkwe wake ambaye nilimpigia na mazungumzo yetu yalikuwa kama hivi.
No.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salamu, habari?
Salama za huko?
Salama kwema.
Kwema.
Mhm.
Mkwe amekuja huku lakini amekuja na malalamiko kwamba mmemzuia kuondoka na mtoto, mtoto amebaki huko, mtoto mdogo ana miezi 8.
Ya vipi?
Imekuwaje sasa mpaka mmemzuilia? Na anasema mmemwambia mchawi.
Anasema tumemwambia.
Mchawi.
Sawa, sasa hebu vuta subira kidogo, nitakupigia hapa nilipo, niko kwenye nani, niko njiani alafu kuna mvua. Hebu ngoja kwanza nifike sehemu ambayo kidogo hakuna mvua, nitakupigia.
Aha. Lakini unaonaje tufanye utaratibu basi tuje kumchukua huyo mtoto, sababu mtoto ni mdogo.
Hebu nisikie kwanza nakwambia, nimekwambia hapa niko kwenye mvua, hatujafika kwenye, nimekwambia ngoja nitoke kwenye mvua, nitakupigia kama kuna mazungumzo.
Sasa tatizo hapa nilipo, tuko kwenye kikao. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kujua tunafanyaje ili kuweza kupata huyo mtoto. Hapo jinsi nilivyozungumza na baba mkwe, naona tu ni namna gani ambavyo baba mkwe amenitoka kibusara, kwa sababu mpaka dakika hii taarifa ninavyoileta hapa kwenu, wala baba mkwe hakunirudia tena kunipigia kunieleza chochote kuhusiana na masuala mazima ya huyo mjukuu wake au mtoto wa huyu dada ambaye wako naye huko Tanga. Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na afisa ustawi wa jamii, ambapo nilitaka kujua mtoto wa miezi 8 kweli anaweza akachukuliwa na mtu akamchukua mtoto yani kwa mama yake, mtoto ambaye ananyonya akamchukua yeye tu kwa utashi wake, inakuwaje? Na je, kama ikitokea mtoto mdogo kama hivyo akichukuliwa, kunakuwa kuna sababu gani hasa ambazo zitapelekea mtoto yeye kuchukuliwa na mtu mwingine awekwe mbali na mama?
Anaitwa Halili Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi. Yaani kama huyo mama ana labda matatizo ya akili au ana shida nyingine ambayo kwamba hawezi kukaa na mtoto kwa muda huu, ina maana utaratibu upo unafuatwa na kwenye sheria zipo, kuna removal order kwamba huyu ataenda kukaa na huyu kwa sababu 1, 2, 3 na kwa kipindi gani, na ni mpaka hiyo kesi iende mahakama ya watoto, hakimu ndo atakayeamua.
Kwamba mtoto atolewe kwa mamake apewe mtu mwingine.
Ehe, apewe mtu mwingine na sababu ziwepo kabisa za msingi. Lakini mtoto wa miezi 8 si anatakiwa awe ananyonya?
Ndiyo, na ananyonya huyo.
Kwa hiyo hatakiwi kutenganishwa na mama yake kwa namna yoyote ile, labda kama mama ana shida, labda ugonjwa ule ambao hawezi kuwa na mtoto, kama kuna labda ugonjwa wa measles au ugonjwa kama huo labda wa akili, kwamba anaweza kwamba akiendelea kukaa naye anaweza akamdhuru mtoto, au kama anamfanyia vitendo vya ukatili ambavyo labda kumfungia ndani, kumnyima haki yake ya kunyonya. Lakini na ikishathibitika kama kweli hivyo hivyo anavyo, ndio hapo sasa mahakama itatoa removal order kwamba mtoto huyu akae na mtu anayeaminika ambaye ataweza kumlea kwa muda huo, wakati mama yake swala lake likishughulikiwa, labda kama ni la ugonjwa.
Lakini vinginevyo hivyo walivyofanya ni makosa.
Ni makosa.
Sasa mtu kama huyu mnamsaidiaje?
Yeye anaishi wapi?
Hilo tukio kwanza limetokea Tanga. Yeye yuko hapa sasa hivi, ameambiwa arudi huko.
Tanga. Kwa hiyo mtoto wamemwacha Tanga. Kwa sababu pia Tanga kuna ofisi za ustawi wa jamii, ina maana angeenda pale kwenye ofisi za ustawi wa jamii wakishirikiana na dawati wangeweza kumsaidia na kulishughulikia swala lake.
Kama ulivyomsikia afisa ustawi, ni makosa kumchukua mtoto wa miezi 8, kumuondoa, kumweka mbali na mama yake. Iwe ni bibi, iwe si ni shangazi au iwe ni nani, mtoto mdogo kama hivyo wa miezi 8 ambaye ananyonya, kumuondoa na kumweka mbali na mama yake ni makosa kisheria. Labda mama awe na changamoto kama hizo ambazo zimetajwa, labda mama ana tatizo la akili, au mama labda anamweka mtoto katika mazingira hatarishi, anamfungia au anamfanyia vitendo vya ukatili. Hapo mahakama inaweza ikaingilia kati na kwa taratibu maalumu mtoto anaweza akaondolewa kutoka mikononi mwa mama yake na akakabidhiwa mtu mwingine. Lakini kwa hawa tu, kwa hicho alichokifanya, kwa sababu wenyewe hasa kikubwa alichokuwa anasema huyu mama ni mchawi, yani sio sababu ya kumpokonya mtoto, kumuondoa mama, kumweka mbali na mtoto wake ni kosa kisheria. Tunajaribu, au niseme najaribu kupambana kuona ni taratibu, yani ni vipi ambavyo tunaweza tukafanikiwa kupitia ustawi wa jamii ili huyu mama aweze kufanya nini, kumpata mtoto wake. Bado tunaendelea. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna matokeo yoyote ambayo nitayapata, nitakuja kukufahamisha hapa hapa. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.